Ikiwa na sisi tutakufa leo au kesho, tuko tayari kutokana na amali zetu na matendo yetu na kazi ambayo tunaifanya. Ndio swali ambayo tunatakiwa sisi, ndio tunafaidika na haya mawaidha, haimfai tena yeye, kwa sababu kwake kalamu imesimama. Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wataulizwa watu watakapoingiza katika moto wa sakar, masalakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin, mbona mnaingia hivi katika moto wa sakar? Sasa watasema ya kwamba sisi hatukuwa na sali, wala mnaku nutuimul miskin, wala hatukuwa najihimiza kuwalisha wa maskini na mayatima, wa kunna nahudhu mahal khaidina, na kazi yetu ilikuwa ni kupuuza na kupana mgongo kumaamurisho ya Allah pamoja na wale wanayoyapuuza, hata atana alyaqini, mpaka siku uhakika ukweli wa maisha ulitufikia, na ukweli wa kuishi ndio maisha ambayo Alhaji anaingia hapo, hayatul barzakhi. Pale kwenye anakaa duniani alikuwa na familia kubwa, lakini pale anabakia peke yake. Mke hatamsaidia, mtoto hamsaidie, rafiki hatamsaidia, isipokuwa amali yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mambo mafupi hawa haya nimekusudia tutanabai, tuzingatie. Wallahi, hii sio desturi ya kuja kuzika. Kuja kuzika sio desturi. We njoo uzike, na iko siku watakuleta na wewe utakuja kubakia hapa moja kwa moja, wala utarudi tena. Wako hapa wamelala mashehe, Sheikh Musa Shabani iko hapa na yeye analala hapa. Imamu naye alikuwa anakuja kuzika watu na kuzungumza hapa kama ninavyozungumza, lakini ilifika siku yake na yeye akaja kubakia, na tangu alilala hapa kimya kimya kabisa. Ndugu yangu, uwezo wa kuepuka kufa hatuna. Tuko na posibilite moja tu, kukimbia kufa hatutaweza. Posibilite tuko nayo ni ya kujiandaa kutokana na kufa. Mwenyezi Mungu anatukata tamaa, anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika hii maiti ambayo mnafanya utaratibu na mbinu miundombinu ya kukimbia kufa, wengine wamejenga manyumba yao, wallahi utatizama unajiuliza, kwa mtu kufikia hata kuingia ndani ni shida kama benki, lakini kifo kinapenya humo humo tu kinaingia. Wengine walisema ya kwamba mimi naandaa hapa ndo atanizikaka, lakini akaenda kufia porini, hata maiti yake haikuonekana. Wengine walisema ya kwamba mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo uwezo Al-Imam Imam Malik rahimahullah alilala siku moja katika usingizi. Alipolala katika usingizi akaota. Alipoota akaona malakul maut. Malakul maut akaambiwa katika ndoto, unamwona huyu? Akasema ndio, ndio malaika wa mauti anayechukua roho za watu. Sasa Imam Malik akamwambia, mimi naona nimebahatika kukutana na wewe unayechukua roho za watu. Sasa na profite mu hiyo opportunity nikuulize, mimi Malik umri wangu unabakia siku ngapi ya kuishi? Malakul Maut akamfanyia hivi, Malakul Maut akamfanyia hivi, akamwashiria katika kitanga. Baada ya kumwashiria akapita moja kwa moja akastuka Imam Malik rahimahullah. Baada ya kustuka, katika zama zake kulikuwa na mufasiri. Mwenyezi Mungu anagawa fadhila yake katika watu tofauti. Kuna wale amewapa elimu ya ndoto, au akawapa elimu ya kutafsiri Qur'ani, au akawapa ya hadithi na nini. Kulikuwa al-Imam al-Musiri ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kufasiri ndoto kwa neema aliyopewa na Allah. Imam Malik akaenda kumuuliza, akamwambia mimi niliota ndoto, alilahi alhamdu, nikaona malakul maut. Nilipomuuliza, hivi wewe ndo kazi yako unajua kutoa roho za watu? Sema ndio. Uniambie umri wangu nabakia na siku ngapi ya kuishi? Akaniambia tu hivi. Sasa ndio nakuja kwako wewe, umepewa na Mwenyezi Mungu kipaji cha kufasiri ndoto. Alinionyesha tu kitanga hivi. Kitanga kina vidole vitano. Sijua ananimaanishia nabaki na siku 5 au saa 5 au miaka 5 au miezi 5 au wiki 5, sijue. Al-Imamu al-Musiri akamwambia kwamba kitanga, kwa hiyo umepatwa na wasiwasi, unaogopa kufa. Sema hapana, nataka nielewe tafsiri tu, taawili ya ndoto hii. Alinionyesha vidole vitano.
Hivi nabaki na siku 5 nijiandae, miezi 5, wiki 5 au nini? Akamwambia hapana, vitanga vitano alivyokuoneshea amekueleza ya kwamba kuna mambo matano ambayo hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndo maana yake. Maana yake hata yeye mwenyewe katika ile mambo hajue mpaka afunuliwe na Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu ndio anajua siri ya mambo iliyofichikana mbinguni na duniani. Hakuna ajuaye isipokuwa peke yake, isipokuwa yale anayotaka kuwafunulia baadhi ya viumbe vyake. Na Mwenyezi Mungu ndio anajua kiwango cha mvua itanyesha, itakuwa kantite gani, itanyesha siku gani. Hivi vyote vya meteo na nini ni kulabudisha tu, ndio maana inapatia au inakosea muda mwingine. Uhakika anayejua ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na cha tatu, Mwenyezi Mungu, wala tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, wala hakuna mtu ambaye anajuaka atafiaka fasi gani. Kuko watu waliandaa makaburi wakachimba, lakini ibabaki wazi. Haji Juma yuko hapa, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, anajua tuna ndugu yetu alikuwa hapa, Bwana Rajabu Kifoto, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mpaka leo hatukuretrouver maiti yake. Mpaka hivi tukasali sala ya ghaibu na amefia hapa Goma, lakini Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu Malakul Maut akamwambia katika yale mambo matano, moja yao mtu ajue atafia wapi. Kuna mtu anasafiri, ewa mimi naenda, unisubiri, mbona tukuona, unisubiri nitarudia jeudi. Muda mwingine hata kusema inshallah aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kusafiri na kurudi sio katika miliki yako wewe, ni katika miliki ya Allah. Unapofunga sakoshi yako kwa kuvoyager, haujatia kanzo, haujatia msuli, haujatia chochote, cha kwanza kinaingiaka ndani ya bahasha ni kifo. Hakibakie walai. Tunatembea nacho na hivi tuko nacho hapo. Wangapi walikuja kuzika wakarudi maiti? Hapa hapa tu Goma tunawafahamu na majina. Alikuja kuzika tunavokuja, lakini kwa kurudi kabla hawajafika huko wakaanguka na gari na yeye akarejea maiti. Kwa hiyo mtu hajue madha taksibu ghada, kenye kitamtokea kesho mtu hajue. Na ndio maana tukiamrishwa katika mambo ya Allah tukue tunakupia, kwa sababu ya kesho hatujue, ni siri. Na vile tunavyobakisha vyote ni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, nafasi kama hii katika mlango wa dharura ndio tunazungumza, kwa sababu inatutosha tu kuona mtu maarufu kama Alhaji hivi tunavyokuja naye tunamuingiza katika ardhi na thamani yake na heshima yake na pato yake na ujuzi wake na kuweza, amelazwa kwenye udongo wenyewe pale. Tena cha ajabu amevikwa nguo nyeupe, lakini ameweka kwenye udongo mweusi tu, na watu tunaona. Afala tadabbarun, hivi hatuzingatie hili jambo? Alikosa nini mpaka afe? Hakuna kosa isipokuwa muda umefika. Makana linafsi antamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, hakuna nafsi ambayo inakufaka isipokuwa kwa idhini ya Allah, tena kwa ajali iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lesele mwenye kuwa na posibilite ya kukubadilishia muda wako wa kufa au wa ajali ni Allah, kwa sababu yeye ndo anakadiria. Na tunaambiwa hapa ule muda na wakati wenyewe ni katika usiku wa Lailatul Qadr. Sisi tulikuwa tunaambiwa hapa, lakini wazembe sisi wengi tukajikalia tu, ndo opportunity ambao watu wanabadilishiwa katika mipango waliopangiwa na Allah katika mwaka mzima. Kwa hiyo mtu kufa hamna cha kulaumu. Ukitaka kulaumu mlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye ndo anatuambia hakuna nafsi ambao inaweza ikafa isipokuwa kwa permission yake, tena kwa ajali ambayo yeye amekadiria. Ndugu zangu, Mtume alituhusia mambo akatuambia kwamba miongoni mwa kuhuisha manafsi, kuna watu wengi hapa wana mioyo migumu walai, hata atasomewa Qurani nzima haogope wala hatikisiki. Alikuja sahaba kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nakuja hapa, nakuja kushtaki roho yangu. Roho yako inafanya aje? Sasa roho yangu ni ngumu sana. Hata watu wataambiwa hapa hivi, au kitu ambacho kinaogopesha watu wote wanalia, wanaogopa. Tutaambiwa moto, tutaambiwa nini? Roho yangu haistukaki. Kwa hiyo ndio mimi nakuja kuishtaki. Mtume akamwambia nitakupa dawa, na dawa ambayo nitakupa kwanza, ujitahidi ukisikia mtu alikufa, ujitahidi ukafika kwenye msiba usikae mpaka uone ile maiti. Kuhudhuria maiti ni suna, hata gisi Waislamu wengi wanakuwa kama makafiri, hawaonake maiti. Ulishaona maiti? Sasa mimi sionake maiti, nikaona nitafanya hata demo ile image haitanitoka. Mashallah, baki hivyo hivyo usione, lakini utaona yako mwenyewe. Mtu anashindwa kuona maiti ya baba yake, ya mtoto wake, ya mke wake, ya mama yake na nini, eti anaogopaka. Subiri, Utaona yako mwenyewe itakapokufika, ndio tutaona utakavyoiogopa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wajaa sakaratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid, itawafikia hii hali ya umauti hii, wala hakuna inshallah aji kufa, hakuna inshallah. Sami nitakufaka inshallah, hapana. Inshallah tia kwa kuoa, kwa kujenga nyumba, kwa kupata kazi, ndio useme sasa nitapataka kazi inshallah, kwa sababu kuna possibility unaweza ukapata kazi au ukafa bila kupata kazi. Wangapi walisoma na wakafa wakazeeka wakupata kazi? Kwa hiyo kwa kupata kazi sema inshallah. Sasa nitaoaka inshallah, kwa sababu kuna watu ambao wamezaliwa wanaume lakini hawakubahatika kuoa mpaka wakafa. Lakini kufa hakuna inshallah, kwa sababu utaki, Mungu ameshakadiria zamani, imeisha. Hata gisi mtu akinipigia mfano, Sheikh Mas'uud, siku utakufa, kwa nini unanipigia mie tu? Subhanallah. Mtume anatuambia kama Qur'ani, Mungu anatuambia maiti ambao tunajitahidi kukimbia, fa innahu mulaqikum, tutake hatutake itatukuta. Wako watu walifanya utaratibu, bwana mimi kafika 17 sitokai nyumbani bwana. Unaona nchi yetu ya Goma hii ma insécurité wa maire kuuana, ikafika 17 bwana sasa tuonana kesho tu. Lakini mule mule ndani ya nyumba hata umeme unaunguza nyumba anaungua ndani. Sasa wewe ulikimbia huku kufa, lakini kufa huko nako permanent, hakuna namna kuepuke. Siku lake chumvi, siku lake sukari, siku lake maharage, siku lake nyama, siku lake samaki, siku lake sikule, agenda inajaa ya vizila, sikule sikule sikule. Wewe unabaki hivyo hivyo, lakini unagongwa na gari. Haukula maharage, haukula sukari, haukula chumvi, lakini gari inakugonga, unaingia ndani ya kaburi. Mie si voyage yake. Unaona hii kazi yenu ya kutembea mu mainteriere wa maimai na nini, siko riske sana. Si tunabakia tu hapa mjini. Kwa hiyo kwenda huko ndio kuna riske, na ile riske tunakwepa nini? Kifo ndani. Lakini wangapi wanakufa hapa hapa nyumbani? Bwana, unaona hii manyumba yenu ya mbao iko na riske sana, ni ukosefu tu. Mungu akusaidie bwana, na wewe ujenge nyumba nzuri, kwa sababu nyumba ya mbao mtu anaweza kufika tu na marto na ngoa, hata nje tu anakupiga masasi. Hawakumpiga Ajibuna hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndani ya nyumba mlango mgumu, security nyingi, ngambo ya pili MONUSCO na nini, lakini kadarullah wa mashaa afal. Kwa hiyo possibility ya kukimbia kifo hatuna, tuko tuna possibility ya kujiandaa. Tumuogope Mwenyezi Mungu wallahi, na tujiandae kutokana na hii safari ya kifo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum. Mnaonakaje wakati mtu anataka kufa, roho inaanza kupanda inafika hapa, wa antum hina idhin tandhurun. Wanaume wa watoto wako pale, watoto wenye Marekani walikuja wapo, daktari iko pale, specialist iko hapa, gari iko, pesa iko, dawa ziko, visa iko, passport iko ya kwenda hata Swiss hata wapi, vyote, lakini inashindikana, roho inakuwa hapo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema mnaonakaje? Kama wewe unadhani pesa yako ndio inakuhifadhi, ndio maana uko bonne santé. Sasa wakati roho yako itafika, pesa zitakuwa hivyo hivyo tu, haziaishi. Lakini watafanya kila mbinu, hakuna. Oh, laiti mahopitale huyu jamaa amekufa, walimuingiza kwa hospitali kaovyo. Hapa sio gani mtu atapata. Nzuri ni wapi? Nzuri ende, nzuri Swiss. Sasa ukitaka hospitali ambao watu hawafi, kwanza ufike tu kwa ile hospitali, cha kwanza ulize kuko morgue hapa, wakwambia hapa hakuna morgue. Haujua hapa watu hawafaki. Lakini ukienda ende, ukienda Swiss unakuta cha kwanza morgue kubwa iko hapa na kule. Sasa morgue ni ya nini? Na nyinyi hapa ndio mnaponesha watu. Kwa hiyo kinachoponesha ni amri ya Allah. Hizi dawa zote ni masababu. Ule ugonjwa ambao umepona ende, hata ungebakia Kanyaruchinya ungepona tu, kwa sababu muda wako ulikuwa bado haujaisha. Mungu anatuambia kinachotuua ni muda, na ule muda tuko na compteur. Sawa, makontere yenu ya magari aje mnaonaka kilometrage pale, na si tuko na compteur ina compte umri wetu. Njo nini? Njo pua yetu. Manake umri wa mwanadamu uko calculé fois nombre ya hewa yenyewe anaspire. Njo walikuandikia kama ni 3 milliards 458 fois. Njo umri wako, pua njo iko na compte. Fu fu wewe unaenda tu maprojet ndefu sa barabara. Kumbi wewe hatua yako haitafika kwenye miti pale. Lakini wewe projet zinabakia ndefu tu. Barabara haifikai mwisho. Sasa njoo kuna projet ndefu, kumbi siku zako hazifike pale kwenye miti. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia tujiandae. Unaenda kustuka unasema Rabbi rjiuni, unirudishe Mwenyezi Mungu, laali amalu salihan fima taraktu. Mwenyezi Mungu hapa siombe unipatie nane. Wala siombe siku nzima, naomba journée simple tu. Uniretarde une journée. Leta nirudie tu Msikiti wa ofisi wanaomba rangi, nende nikatoe kopo ya rangi. Unipermettre tu journée moja. Niende nitafika Kibumba kuko pesa yangu nidai, nirudie ninunue kopo ya rangi niache msikitini kisha ubebe roho, sitalaumu. Lakini ile possibility hutaipata tena. Utakaposhindwa ya journée utaomba ya saa, lakini ya saa hutaipata tena. Utakaposhindwa ya saa utaomba hata dakika, unasema unaona hapa kwenye navutia kwenye kitanda hapa kuko kofre yangu mko pesa, uniruhusu basi 2 minutes tu niamke nifungue nitoe pesa nipane msikitini alafu nilale tena, lakini hautakubaliwa tena. Wama tukadimu min anfusikum inda Allah.
Tajiduhu inda Allahi.
Mwenyezi Mungu anasema mulicho, tusikie Mwenyezi Mungu hakuna anajua lugha kumpita Mwenyezi Mungu. Anasema mulicho tanguliza. Manake hii ya kuchungaka nitafanya, nitatubu saa ya kufa, nitasamehe saa ya kufa, nitaaga saa ya kufa. Muislamu anaagaka kila siku. Wangapi waliingia mkulala hawakuamka? Wewe unachelewesha, unachelewesha, unachelewesha. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuogope Allah. Alhaji hapa tumemwacha. Wallahi, roho yangu mimi nasikia kitu moja, na ni ubinadamu tu. Lakini tunaishi siku zote hivi, tuko hapa tunajua kama tutakufa, lakini ile mazoea na ubinadamu ndo inaasiri. Hata Mtume alilia siku mtoto wake Ibrahimu alikufa, wakamuuliza Rasulullah, wewe ndio unatuhusia tusubiri na nini? Akasema hapana, kulia hakukatazwe, moyo unapata huzuni, macho inavuisha machozi, na ulimi wangu hautamke isipokuwa yale yanayomridhisha Allah. Sio kutamka tutabakia na nani. Wetu baba yako anakuzaa, mko mkiti hivi, unajua kuko siku yeye atakufaka, swate mie. Tutabakia na Mwenyezi Mungu. Tutabakia na Mwenyezi Mungu. Lakini ukivuisha machozi kwa huzuni, halina shida kwa hilo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu wallahi amthibitishie Alhaji hapa kutokana na huyu ugeni wa kaburini kujibu maswali. Na mimi kama Mas'uud wala sina shaka. Juu Mungu anasema yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunia. Basi yeye amethibitishiwa tangu hapa duniani. Hivi nina yakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake atamthibitishia hapa karibuni. Lakini najihurumia mwenyewe, sijui nitafia mpori, nitafia wapi, kama nitapata na mimi watu wa kunisalia sijue. Kina muomba Mwenyezi Mungu anihakikishie na mimi nikawapata Waislamu angalau wakaweza kunihitimishia maisha yangu ya dunia na kunirahisishia kutusafirisha katika ugeni wa barzakhi ambao ndani yake hamna msaada. Hata utazikwa wewe hapa mwingine hapa, lakini mko kila mtu na vyake, wala hautajua kama kuna maiti ambao unagusana nayo hapa pembeni. Kwa hiyo duniani tunasaidiana, lakini kaburini ni kila mtu na lake, na ile matendo mazuri ambayo mtu unafanya basi ndio utajiri. Kwa ufupi, nimerejesha kauli kwa representant regional ajue ametupatia nafasi ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ce qui compte c'est la fin. Hapana mwanzo. Mwanzo wangapi walianza Waislamu wazuri? Kuna wengine walienda hata na hija. Mahaji ngapi na mahajati ngapi ambao walishaka kuwa détruite hapa. Wanabakia na majina tu na nini. Kwa hiyo ce qui compte ni mwisho. Huyu mwanzo hauna kitu. Mtu unaweza ukasoma première periode umepata deuxième, troisième, quatrième, fin d'année unakosa. Unavuka somo?
Hakuna.
Hauvuke somo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mzuri.
Na Haji, samahani kidogo, Haji Maliki amewahi kujenga msikiti Malela, hakufika wala hakuona. Waislamu wa Malela walikuja tu akamwambia tuko na shida, tuko najenga msikiti na mimi ndio nimekuwa napokea ile mizigo Kindu.
Wacha basi.
Hakuwahi kufika Malela wala hakuona msikiti mkubwa sana.
Sasa nadhani hii imepita hata wakati wa Mtume, jeneza likapita, watu wakenda wanashuhudia lile jeneza. Huyu bwana tata. Maana alikuwa mtu wa taabu, alitupatia shida mumugini, magomvi hivi na hivi, dhuluma na nini. Ndo watu wanashindikiza jeneza wanaenda wanalitapa katika hali kama hii. Mtume akasema wajabati. Likapita jeneza lingine likasifiwa vizuri kama anavyosifu hapa President Sake. Anasema miongoni mwa amali njema za Alhaji. Nilikuwa nafikiri mimi mwenyewe ndo nazijua tu, kumbe na wewe unazijua na malaika wamezishuhudia. Amewahi hata kujenga msikiti Malela, tangu amezaliwa hajafikaka huko, hajue, kaambiwa tu kuna Waislamu wako pale wanakosa nafasi ya kusali, na yeye ndo alikuwa anatumiwa pesa kwa kufanya ile kazi mpaka na msikiti ukakwisha. Hivi ile maneno inabakia kwetu. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Yeye ameshamaliza, amemaliza yeye. Na tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie kwa sababu yeye hahitaji kuadhibu watu.
Lakini si ndio tunahitaji katika rehema yake. Basi wamesha kufukia. Alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimaliza kufukia kaburi, anawaambia Waislamu ya kwamba sogeeni kwenye kaburi, istaghfiru li akhikum wasallu lahu tathbita. Mtume alikuwa anawaambia Waislamu, sogeeni kwenye kaburi, mumtakie msamaha huyu ndugu yenu na mumuombee Mwenyezi Mungu amjalie tathbiti ya kujibu katika hii maswali ambayo anataka kuuliza. Karibuni hapa. Atakapoondoka mtu wa mwisho katika sisi, akifanya hatua 9, tayari yeye atarejeshewa uhai hapa. Ukiniuliza atakuwa mzima aje, hamuna hewa, hamuna nini, shauri yako. Mimi nitakwambia tu Yunus alikuwa mzima aje ndani ya tumbo la samaki, chini ya osea na maji na kila kitu. Aliresistia, alikuwa mzima. Alivyokuwa yeye na yeye hapa atarejeshewa uhai kwa mujibu wa kauli ya Mtume. Kwa hiyo inakuwa ni juu yetu na imethibiti katika sunna, kila mtu anamuombea kivyake ni bora zaidi, kwa sababu kila mtu iko na mali yenyewe inamuunga na ule maiti. Mimi naweza nikakuwa presse nikafanya haraka haraka, wala siku hata concentrate, lakini mtoto wake, mdogo yake, rafiki yake, mpenzi wake, nilivyo mimi, huenda akakuwa na maneno mengi, lakini katika kawaida ya mambo inavyokuwa ndio hivyo. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu waghsilhu bil ma'i wa thalji wal barad kama yunqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma ighfir lahu waj'al fi qabrihi nura wa surura wal fusahat. In kana muhsin fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anhu. Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie tathbiti katika ulimi wake. Umkumbushe kuweza kuyajibu yale ambayo alikuwa akidumu kwayo katika ulimwengu. Hakika wewe ndio mbora wa kulipa, na amali aliyozifanya Mwenyezi Mungu mzidishie. Makosa aliyokukosea kwa udhaifu wa kibinadamu, kwa kujua na kutokujua, Mwenyezi Mungu umuafu. Wewe hauhitaji kumwadhibu, lakini yeye ndo analilia katika rehema yako. Mwenyezi Mungu, wote na miongoni mwa Waislamu waliolala hapa katika shamba hili la makaburi, wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu tunaomba rehema yako na msamaha wako uwe juu yao. Panua makaburi yao, jalia nuru ndani yake. Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama uwafufue chini ya mvuli wako na utukutanishe katika pepo yako ya Firdaus. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa unthana. Mwenyezi Mungu tunakuomba na sisi ambao tungali wazima utujalie mwisho mzuri kuliko tulivyoanza. Nas'aluka tauba qabla al-maut wa shahada inda al-maut wa maghfiratuka ba'da al-maut wal fawzu bil janna. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.